Dar es Salaam Young Africa tayari wameshakuwa mabingwa wa mara 30 katika ligi kuu bara, na sasa wanakwenda kuhitimisha mchezo wa mwisho wa kwenda kuhitimisha kabisa safari ya NBC Premier League 23-24, na hapa tunakwenda kuiangaza safari ya mwisho kabisa ya Dar es Salaam Young Africa kwa msimu huu wa 23-24, ambapo anakwenda kucheza ndani ya Chamazi Complex pale Chamazi, ambapo anakwenda kuwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo hao watakwenda kukutana hapo na kwenda kuona namna gani Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kuhitimisha kwa heshima kwelikweli. Lakini katika mechi hii mvuto mkubwa upo zaidi kwa Stephane Aziz Ki ambaye yeye anawania kiatu cha dhahabu. Mpaka sasa ana goli sawa sawia na Feisal Salum Feitoto ambao wote wana magoli 18, ambapo hapo anatafutwa mtu ambaye anaweza akaongeza idadi zaidi ili aweze kuwa mfungaji bora wa msimu huu 23-24. Huko nami mwanzo mwisho Steven Mapunda ndani ya Steam TV tukiwa tunakujuza A to Z kuhusiana na mchezo huu, lakini katika meza ya uchambuzi tunaye hapa Muniri Duma ambaye naye atatupitisha sako tubako kwa ajili ya kuweza kupata A to Z ya mchezo huu. Muniri Duma, mambo yanasemaje?
Naam, Sheikh. Mambo burbu.
Kabisa kabisa.
Safi kabisa.
Naona Dar es Salaam Young Africa ile kampeni yao wameshahitimisha, lakini kuna kampeni ndogo ndogo iliyoibuka ya kiatu cha dhahabu. Imekuwa ni kampeni ambayo inatiliwa mkazo kweli kweli.
Mara nne mfululizo ambazo Simba kachukua ubingwa ndizo mara nne mfululizo pia alizotoa wafungaji bora. Alimtoa Emmanuel Okwi msimu wa kwanza, akaja akamtoa Meddie Kagere msimu wa pili na watatu, kisha akaja kumtoa John Bocco msimu wa nne. Yanga akachukua ubingwa mara mbili, mara tatu mfululizo, lakini mara ya kwanza hajatoa mfungaji bora. Mara ya pili Mayele kafungana na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo walau wanataka walau kama atafanikiwa Aziz Ki kubeba kiatu itakuwa kwenye mara tatu ametoa mfungaji bora mara moja. Kwa hiyo nafikiri mechi nzuri, lakini itakuwa ni mechi ngumu sana sana, hasa anakwenda kucheza na Tanzania Prisons ya Wamba. Ni timu ambayo huwa wanacheza mpira tough sana. Kama utakuwa haupo, kama kumbukumbu zipo sawa, ni mechi ya kwanza ya watu ilimalizika kwa 2-1, Yanga alishinda, lakini ndio mechi ambayo ilikuwa na kadi mbili nyekundu. Alipata Metacha Mnata na Labona Mazombe wa Tanzania Prisons. Nafikiri kuna kitu ambacho kitakuwa bora kwelikweli, hasa mechi ya leo. Ukitaka kuangalia Tanzania Prisons jinsi wanacheza, nafikiri eneo lao la ulinzi wa kina Alfazili Jumanne, ukitaka kuangalia Salum Kimenya wana performance nzuri kwelikweli, lakini nafikiri Aziz Ki atataka kufanya kitu dhidi ya Tanzania Prisons.
Na ingawa pia wana golikipa mzuri kweli kweli.
Ya, wana golikipa mzuri ambaye anahusishwa pia kwenda Yanga. Nafikiri mechi nzuri kuitazama Yanga na Tanzania Prisons, lakini itakuwa ngumu kwa Aziz Ki kama ataipa pressure mechi dhidi ya Tanzania Prisons, sidhani kama anaweza akafanikiwa. Kikubwa anapaswa kushusha pressure, relax, acheze kama mechi zingine. Kama atasema hii mechi ya kuiamua anahitaji kiatu dhidi ya Tanzania Prisons, itakuwa kwake mechi ngumu. Anapaswa kutulia, acheze kama mechi zingine. Wachezaji wengine wenzio wakiungana naye anaweza akatimiza lengo, lakini wakati huo huo anapaswa kufikiria anayeshindana naye amekuwa superb kwenye upande wa kufunga. Kwa hiyo nafikiri huu mjadala, hasa kwangu mimi, mjadala wa mfungaji bora, tukiwa tunazungumzia viungo washambuliaji, inaumiza kichwa wakati mwingine. Kwa hiyo nafikiri ni funzo wa viongozi wetu kwenda kusajili washambuliaji ambao wanaweza walau wakatoa 20 goal plus.
Kabisa kabisa. Na bwana Muniri, tukiangalia hapa toka kuondoka kwa Hamisi Jose Tambwe tukaletewa Meddie Kagere au professional.
Naam.
Tukaletewa Meddie Kagere na alituonyesha kitu mara mbili mfululizo anachukua kiatu, alafu baada ya kuondoka Meddie Kagere anakuja Victor Mayele ambaye naye Victor Mayele ni mara moja tu ameapia katika kiatu cha dhahabu.
Naam, naam. Naye hajachukua moja kwa moja, amegawana, ya.
Hajachukua moja kwa moja, wamegawana kama ni kiatu kiligawa katikati, umeona.
Kigawika, ya.
Alafu baada ya hapo msimu unaofuata unakuwa na uhaba kabisa wa magoli mpaka wanakuja kufunga viungo washambuliaji wanakuja kuwa katika kupambania kile kiatu cha dhahabu. Lakini hili nafikiri si mara ya kwanza duniani kutokea. Naona hata Ulaya pia kuna kipindi ambacho Golden Boot inachukuliwa na Cristiano Ronaldo, wakati mwingine inachukuliwa na Lionel Messi, wakati au ukiangalia sio namba 9 pase. Huwa inatokea hii pia
Yaani sio changamoto ambayo ipo Tanzania peke yake. Yaani washambuliaji halisi namba 9 duniani yaani kwa sasa ni uhaba kweli kweli. Ukitaka kuangalia hasa hata ligi za Ulaya, yaani unaweza kusema huyu namba 9 pase. Karim Benzema ameenda akipotea, umri tayari ushamtupa mkono, huyu alikuwa namba 9 pase kweli kweli. Ukizungumzia kwa sasa hivi Erling Haaland yupo pia unampata na Harry Kane, lakini wengine wamekuwa ni viungo washambuliaji. Unazungumzia Mbappe ni kiungo mshambuliaji, sio namba 9 pase. Unazungumzia kina Vinicius wanafunga, lakini si namba 9 pase. Kwa hiyo nafikiri eneo ya idara ya ushambuliaji hasa namba 9 pase imekuwa ni changamoto dunia nzima ya.
katika dunia.
Kwa hiyo nafikiri kuna kipindi tulipita magolikipa kwa changamoto, walikuwa wanahesabu kipa ambaye anaweza akawa walau wakaondoka na clean sheet 10 kwenye msimu. Pia kuna kipindi viungo namba 6 walikatika kabisa. Kwa hiyo nafikiri kuna muda hiyo lazima mabadiliko huwa yanatokea, lakini kwenye kusajili inabidi uwe makini ili walau upate striker ambaye walau anaweza akakupa 10 plus goal. Kama unakuwa na striker ambaye umemsajili kwa gharama anashindwa kukupa 10 plus goal, nafikiri hiyo ni hasara kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi viongozi wana haja ya kufanya usajili wa uhakika. Walau kama hakuna striker ambaye walau anaweza kukupa 10 plus goal, ni bora ukaangalia hapa hapa, walau ukaangalia kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kukupa 10 goal plus ukawa naye kwenye kikosi kuliko kuwa na striker ambaye unampa mshahara mkubwa hawezi kukupa 10 plus goal. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi uongozi unapaswa uchague kitu kimoja, kutafuta striker ambaye ni pasa anayeweza kukupa 10 plus goal au kutafuta kiungo mshambuliaji kama walivyo wakina AZIZ KI na Faisal Salum wakakupa magoli ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya vitu hivi viwili vifanyike kuliko kuwa unaenda kufanya usajili wa wachezaji wa gharama alafu hawezi kukupa hicho kitu. Kwangu mimi haileti maana kwenye soka letu wala haina afya kwenye soka letu. Kwa hiyo nafikiri viongozi wanapaswa kuwa makini hasa kwenye kipindi cha usajili. Kushindanisha viungo washambuliaji kwenye idara ya ushambuliaji kwenye kiatu kwa kweli hakuna afya kisoka. Hasa ukiangalia hasa hata kwenye timu yetu ya taifa namna kikosi kilichoitwa, mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli hasa kwenye timu zake unamkuta Faisal Salum mwenye magoli 16 kwa 18. Kwa hiyo nafikiri kuna haja, yani si hata wachezaji wanaocheza nje ya nchi bado hawana, yani Samatta mwenyewe kashaanza kwenda maji ya jioni. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kutengeneza washambuliaji kwenye nchi yetu, vinginevyo tutaenda kuwa haba zaidi ya hivi tulivyo.
Yes, na pia tukiangalia katika klabu bingwa barani Afrika tunaona Karamoko ndio the top scorer. Nafikiri alikuwa na magoli 4 mpaka inahitimika, hakuna ambaye aliweza kufikisha magoli yake 4, na yeye aliishia mapema kabisa.
Na
Wanaingia hatua ya robo finali akiwa yupo katika timu, na mpaka hapo hakuna ambaye ameongeza magoli zaidi yake. Na Karamoko amekuwa top scorer katika michuano ya Afrika. Lakini pia jana nilikuwa najaribu kupitia update mbalimbali ndani ya Steam TV, tukaona kwamba hata Koblan, Fred Michael Koblan wa Simba na yeye pia ni top scorer katika ligi ya Zambia, ingawaje
Fred Michael Koba na anaenda kama hawatofikiwa ni atakuwa mfungaji bora mpaka sasa hivi. Ligi inaenda ukingoni na goli 14 na anayefuatia ana goli 11. Kwa hiyo nafikiri kuna muda unaweza kumchukua mchezaji ambaye kule aliko anafiti, lakini je, anapokuja anafiti? Kwa sababu mchezaji yoyote anashani kutokana na mfumo husika wa timu. Unaweza kumchukua mchezaji ambaye kwenye mfumo wa pasi nyingi anafiti, lakini wewe timu yako inacheza counter attack, sidhani kama wewe mtu atafiti. Unaenda kumchukua mchezaji ambaye yeye amefiti kwenye counter attack, lakini timu yako inacheza mpira pasi nyingi. Kwa hiyo kuna muda unabidi uangalie mfumo wako wa mpira ambao unacheza hasa kwenye klabu yako na mchezaji ambaye unataka kumsajili. Kama unaenda kumsajili mchezaji ambaye anacheza anafiti kwenye mfumo wa counter attack, it means kwamba na wewe kwenye mfumo wako uwe ni wa counter attack ndio unaotumia, kwa sababu atakuja kufiti moja kwa moja. Lakini kwenda kumchukua mchezaji ambaye kwenye mfumo hasa Koblan, timu aliyotoka si timu ya kucheza mpira mwingi kama Simba, ni timu ya kupiga mipira mirefu mbele. Koblan kuna muda anafunga mipira ya kichwa, lakini Simba wanataka tucheze hapa na pale. Mwisho wa siku Koblan anajiposition, kitu ambacho pekee na msifu Koblan kukaa eneo husika anakaa, lakini kuna muda tunaweza tukamlaumu tu, lakini kuna muda wakati Fred anafungua Wachezaji wenzake sidhani kama wanajua Fred anataka nini. Hicho kitu ambacho ndicho kinachomsumbua. Kwa hiyo kama atabaki msimu ujao akaenda pre-season na timu, kisha mwalimu kama Simba hawatofanya utaratibu wa mwalimu mwingine, huenda akabaki Mgunda, au kama inavyosemekana anataka kocha Petro de Agosto ya Angola aende naye pre-season, wakamuelekeze timu ambavyo inataka kucheza, halafu na wachezaji wengine wajue Fred anataka nini. Na naamini Fred ni mshambuliaji mzuri, lakini kaja kwenye timu ambayo inacheza soka tofauti na alikotoka. Vinginevyo kama angekuwa amekuja kwenye soka, timu ambayo inacheza soka hiyo kwenye kama timu hiyo aliyotoka, angefanya kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri inatokana na mabadiliko ya kiuchezaji na kimbinu kwa mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine, hiyo pia huwa inasababisha.
Yes, hapo ndipo tunakwenda kuhitimisha mjadala huu wa Dar es Salaam Young Africa kucheza na Prisons, lakini tukajikuta tunaingia katika hali ya ufungaji kutokana na Dar es Salaam Young Africa homa yao kubwa kwa sasa ni kuweza kumtoa mfungaji bora ambaye kinara kwa sasa ndani ya Dar es Salaam Young Africa ni Stephane AZIZ Ki, lakini pia ligi kuu ya NBC Tanzania bara kinara pia ni Stephane AZIZ Ki akiwa sambamba na Feisal Salum Feitoto, wote wakiwa sawia sawa kabisa, magoli 18 kwa 18. Ndipo tulikuwa tunajaribu kuangaza changamoto ya washambuliaji kuweza kufunga, lakini pia viungo washambuliaji ambao wapo katika kilele cha ushindani kabisa kumtafuta mfungaji bora. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.